Yes, of course, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Tade Cosmas. Bwana, mshambuliaji mpya wa klabu ya Young Africans Sports Club Selemani Mwalimu Gomez leo atacheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC akiwa na uzi wa Young Africans Sports Club. Selemani Mwalimu Gomez alisajiliwa na Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili, na usajili wake kama nakumbuka uliweza kuzua utata mwingi kweli kweli, hususa zaidi kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa Selemani Mwalimu baada ya kusajiliwa na kutambulishwa ndani ya Young Africans hajapata nafasi ya kucheza mechi za kiushindani. Hakuwepo kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club baina ya Young Africans, lakini pia vile vile mechi iliyopita dhidi ya Namungo hakupata nafasi pia ya kucheza. Sasa rasmi katika siku ya leo, katika mechi ya leo atakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kitakuwa kinasaka alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union. Kocha Manqoba Mngqithi anataka kumtumia Selemani Mwalimu Gomez, Stephane Aziz Ki, Fredi Ngoma, Omar Faruku Komara katika mchezo wa leo. Sasa je, ataanza kwa maana first 11 ama atatokea sabu? Na yapi matarajio ya wanayanga kwa Selemani Mwalimu Gomez katika mechi ya leo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Coastal Union? Ikumbukwe mechi ya Yanga na Coastal Union inachezwa saa 12 na dakika 30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Tutauona ule moto aliokuwa nao Selemani Mwalimu tangu akiwa Simba Sports Club ndani ya Young Africans, tunaweza tukauona moto ule ule akiuendeleza, performance itaongezeka au performance itapungua? Yapi maoni yako kuhusiana na Selemani Mwalimu kwenye mechi ya leo Young Africans dhidi ya Coastal Union? Hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Tade Cosmas. Endelea kuitegea sikio na kuifuatilia Imbanasi Radio na Tanganyika Radio.